Endelea kutufuatilia, tuko live YouTube, tuko live Facebook. Mungu awabariki mahali popote unapotufuatilia ibada zetu, ukiwa live nyumbani kwako, ukiwa mahali popote, Mungu akuguse mahali hapo. Uwepo wa mbingu ufunguke kwa ajili yako. Natangaza vinaenda kurejeshwa na unayetufuatilia kupitia mitandao yetu. Sema rejesha, sema tunarejesha kila kilichoibiwa. Nyota ya binti, sema narejesha. Nyota ya mwanamke, nyota ya mwanaume, kibali, ndoa, afya, sema narejesha. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana akanionyesha jambo moja na leo nalifanya kwa utukufu wa jina la Yesu. Nilifanya usiku wa mkesha na sasa nalifanya tena. Naliona vyakula vingi vimeandaliwa, sema kila meza ya matatizo iliyoandaliwa juu yangu, nikafungwa, nikaharibiwa. Meza ya chakula cha matatizo juu ya maisha yangu kikaniondolea utajiri, kikaharibu kibali, kikafunga ndoa, kikafunga afya, kikaharibu huduma. Hiyo meza ya matatizo na kikombe cha matatizo kilichofunika kwenye ulimwengu wa roho, napindua leo kila meza ya matatizo, chakula cha kichawi, chakula cha kipepo walichokulisha, napindua leo hiyo meza ya uchawi, ya chakula cha kiganga, hiyo meza ya matatizo ipindwe, iharibike kwa jina la Yesu. Vikiharibika hivyo unaingia kwenye ndoa. Vikiharibika hivyo unastawi. Vikiharibika hivyo unapata connection nzuri. Sema Bwana nipe upako ya kushinda kila yaliyoinuliwa leo. Sema hivi sasa, nipe upako wa kushinda kila uchawi na kila uganga juu ya maisha yangu. Sema amen. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18. Basic word. Basic word. Neno la msingi. Prophetic word. Lililobeba ishara na miujiza juu ya maisha yako. Chap chap, kimbia msomaji.
Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana
Ndio. Bali utamkumbuka Bwana.
Mungu wako,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Maana yeye ndiye Mungu akupae nguvu za kupata utajiri. Usipomuomba hakupi. Kama ulizaliwa hauna hiyo nguvu, usipomuomba hakupi. Kuna watu wamezaliwa na nguvu ya utajiri, vita vyao tangia tumboni mwa mama. Wamekuwa kwa bahati mbaya mpaka mbingu ilipowasaidia. Leo wana pepo nyingi kwa sababu walizaliwa na nguvu ya utajiri. Leo hawana maisha kwa sababu walizaliwa na nguvu ya utajiri. Leo wana habari mbaya kwa sababu walizaliwa na nguvu ya utajiri. Alafu malango ya kuzimu yakawaona, wachawi wa mtaa na vijiji yakawaona, yakawafunga. Huyo mtu visiporejeshwa haipati. Na mtu uliye kama hali hapa hauna pepo, yani hauna pepo alafu sio tajiri, wewe hauna maajabu. Hauna pepo alafu haufanikiwi, wewe hauna maajabu. Muombe Bwana. Hauna maajabu kwa sababu gani? Ndio maana haupigwi vita. Ila wenye maajabu tangia tumboni mwa mama wana vita. Maana wamezaliwa wana nyota, wamezaliwa wana akili kubwa, wamezaliwa wana ufahamu, wana vita. Sema kila vita leo juu ya maisha yangu iharibike, haitanishinda. Kila silaha iharibike leo katika jina la Yesu. Sema amen. Acha nirudie pole pole. Kwa wewe usiye na pepo alafu umerelax, hauna maajabu. Yaani mbingu haifunuki kwako wala kuzimu haifunuki kwako. Inawezekana unatembelea neema ya baba na mama kwa sababu anakuombea, ila hauna maajabu. Kama baba akifa na mama akifa, ukibaki peke yako, wewe ni mwepesi. Yaani siogopi kusema kufa, maana kufa tunaenda mbinguni. Unajua hata ukatae kufa ila utakufa tu majira yakifika. Si ni kweli? Si ni kweli? Akifa huyo nini kinatokea?
Akipotea naye kuguide, nini kinatokea? Utakuwa yatima wa kiroho. Bora uwe yatima wa kimwili, ila uwe na baba mbinguni. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa kwa nini nasema hivi? Kama hauna hiyo nguvu, lazima tumuombe Bwana akupe. Sema Bwana, naomba sawa sawa na neno lako.
Bwana naomba sawa na neno lako.
Sema amen.
Amen.
Anasema utamkumbuka Bwana. Hebu sema maisha yangu yakoje? Sema maisha yangu yakoje? Hilo ni swali ujiulize. Kama hutaki kujua maisha yako yakoje, huwezi kuomba nguvu ya utajiri. Upewe ili uwe nani? Akikupa ili uwe nani? Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Sawa. Sisomi Biblia vile unataka, naisoma prophetic. Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu una habari mbaya. Atakaye kutoa katika nchi ya utumwa na vifungo vya giza, mpaka umkumbuke Bwana kwamba haya sio maisha yangu na hizi sio baraka zangu. Nikilala kwenye ulimwengu wa roho sioni baraka hizi nilizo nazo, maana hizi umekwisha nipa, ila ninazoziona bado ziko kwenye ulimwengu wa roho, lazima nizitengeneze mpaka ziwepo, maana hizi tayari zipo. Je, kwenye ulimwengu wa roho una baraka gani? Yaani Mungu hawezi akakuonyesha gari ulilo nalo eti ukalala ukaliota. Kama kuna gari Mungu anakuletea, lazima kwanza akuonyeshe maono kwamba kuna gari linakuja, sio hili ulilo nalo. Kiwango hicho umefika. Kama hauna hicho kiwango, lazima uombe. Anasema hivi, Bwana, utamkumbuka Bwana Mungu wako na wanaume wako na ubinti wako na shepu yako na uzuri wako na kila kitu ulicho nacho. Maisha ulionayo lazima mrudie Bwana, maana ili uwe nacho ni lazima umuombe Bwana. Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi tafuteni, alafu bisheni, alafu sema Bwana, naomba nguvu ya kuwa utajiri.
Tafunguliwa. Bwana naomba nguvu ya kupata utajiri.
Mwambie Bwana, naomba nguvu ya kupata utajiri.
Bwana naomba nguvu ya kupata utajiri.
Hamna mtu mwenye imani leo. Mwambie Bwana, naomba nguvu ya kupata utajiri.
Bwana naomba nguvu ya kupata utajiri.
Wenye mapepo hawezi kukubali hii injili, wala wapagani hawezi, wala Freemason hawezi kukubali, maana hii injili inawanyang'anya nyota zao. Inawanyang'anya nini? Nyota. Freemason, wachawi na kuzimu, lazima uipige vita hii. Lakini nakufundisha kwa sababu Bwana ameniita juu ya mafuta haya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema utamkumbuka Bwana, maana yeye ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Sirudi nyuma. Akupae nguvu ya kupata utajiri. Ili akupe ni lazima kwanza umuombe kwamba Bwana, maisha niliyo nayo hayana neema ya utajiri. Maisha niliyo nayo nataka nifikie kiwango cha kuitwa bilionea. Maisha niliyo nayo nataka nifikie kiwango cha kufanya biashara niwe bilionea. Maisha niliyo nayo nataka nikutumikie mpaka nifikie kiwango cha kuitwa aliyefanikiwa. Ili niwe, siwezi kuwa mpaka Mungu akupe. Nisikilize, yoyote aliye tajiri alipewa nguvu. Mwambie jirani yako nguvu. Ndio maana watu wengi wanaenda kuzimu kwa sababu madhabahu za Mungu hazihubiri habari ya nguvu ya utajiri, zinahubiri habari ya mbinguni na jina la Yesu peke yake.
Amen.
Zinahubiri habari za mbinguni ni kuzuri, zinahubiri habari za jina la Yesu lilivyo zuri, zinahubiri habari ya dhambi zilivyo mbaya, lakini kwenye kiwango cha utajiri, hii ni siri. Lazima mtu awe na nguvu. Ndio maana watu wengi unaona wanafanikiwa wametokea kwenye lango la giza, kwa sababu giza linawapa nguvu ya kuwa matajiri. Alafu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, akifanikiwa mtu mnasema huyo ni Freemason. Kwa nini Mungu asifanikishe hao watu? Yaani Mungu wetu amefeli juu ya baraka. Mungu wetu hana utajiri. Mungu wetu ameshindwa kuwafanikisha watu kanisani. Mungu wetu ameshindwa kukufanya uwe tajiri. Mungu wetu ameshindwa kukuinua. Mungu wetu ameshindwa kukupa nguvu ya utajiri. Kwa nini wamtukuze sana shetani kwamba kanisa zuri hilo ni la Freemason? Kanisa lenye watu wengi hilo ni la kuzimu. Ukihubiri habari ya mafanikio tayari kajiunga. Wapi? Hii ni siri ya watu wa giza kulinyang'anya nguvu kanisa. Kanisa lisilo na nguvu ya utajiri ni dhaifu. Wanaweza wakakuachia.
Wingi wa maombi, lakini fedha akikunyang'anya hauna maajabu ya kuisumbua kuzimu. Mwanangu, nakuombea uwe tajiri kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe tajiri wa kwanza kwenye tumbo la mama yako. Uwe tajiri wa kwanza kwenye ukoo wenu. Hili ninalisema kama baba wa kiroho. Nimekuweka kwenye kifua na kuombea. Habari njema zianzie kwako, mafanikio yaanzie kwako katika jina la Yesu. Sema napokea. Hakuna mtu ananielewa. Nasema hivi, nyumba nzuri utajenga wewe kuliko wengine. Nyumba nzuri itaanza ya kwako. Magari mazuri utaendesha wewe. Mipaka ya mataifa utavuka wewe. Baraka za juu zianze na wewe, wengine watafata wewe uende mbele. Nakupa upako wa kuovertake leo, overtake walio na baraka kuliko wewe. Uwe kama Israeli, uwe kama Yakobo, uwe kama Israeli. Uwe mzaliwa wa kwanza wa tumbo la mama yako, uwe mzaliwa wa kwanza wa viuno vya baba yako. Juu ya baraka uwe wewe. Beba baraka ya mzaliwa wa kwanza, beba baraka ya utajiri, beba baraka ya fedha, beba baraka ya mali, beba baraka ya vitu. Wacha nikupe siri. Hii ni siri, sema siri. Sema siri. Nifunue nisifunue? Palikuwa na Esau na Yakobo. Hakujua baraka zimezaliwa kwenye lango la mzaliwa wa kwanza. Akauza uzaliwa wa kwanza kwa chakula cha dengu. Nasema nakataa. Sema nakataa. Sitauza uzaliwa wa kwanza juu ya Freemasoni, juu ya wachawi, kwa sababu ya pesa zao. Sema mimi leo nasimama tena kama mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo la mama, kwenye viuno vya baba, juu ya baraka, niwe baraka. Sema niwe baraka juu ya wengine. Sema niwe baraka. Sema ninajiinua. Sema ninajiinua juu ya nguvu ya baraka, juu ya tumbo la mama yangu, juu ya viuno vya baba. Sema niwe juu. Sema niwe kichwa. Hakuna mtu alichukua nafasi yako kwenye mpango. Haleluya. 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 Hii ni siri na kuibia, sema siri. Sema amen. Akauza uzaliwa wa kwanza kwa chakula cha dengu. Jiweke upstairs kiroho.
Amen.
Hata wawe na fedha, we koma kiroho. Hata wawe na magorofa, koma kiroho. Hata wawe na magari, koma kiroho. Mwambie Bwana, mimi ni mzaliwa wa kwanza kwenye viuno vya baba. Mimi ni mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo la mama. Baraka itanifuata. Nitakaa upstairs kuliko wengine. Katika jina, beba hiyo neema. Beba hayo mafuta kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Na kutabiria leo, nabii wa Bwana, baraka zikurejee, nguvu ya utajiri ikurejee. Uwe mzaliwa wa kwanza ndani ya Kristo Yesu. Beba baraka za pesa, beba nguvu ya utajiri, ufanikiwe kuliko wengine. Sema amen. Jiinue. Hebu sema jiinue. Sema jiinue. Sema jiinue. Kaa juu yao. Wewe ni kichwa. Sema nakataa kuwa chini. Sema nakataa kuwa chini, maana mimi ni kichwa juu ya wengine, kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akauza uzaliwa, anaitwa Esau. Mwanzo wa lango la baraka linaanza kupotea. Hakujua kama hapo ndiko kuna nguvu ya nini? Ya utajiri. Na ufunuo hii siri. Nani kwenye ukoo wenu ni tajiri wa fedha? Nani kwenye ukoo wenu ameanza kufanikiwa? Nguvu yake inatoka wapi? Amevaa uhusika wa uzaliwa wa kwanza. Amevaa uhusika wa uzaliwa wa kwanza kwenye tumbo la mama yako na viuno vya baba yako, ili overtake wengine spiritual. Ukifunuliwa kwenye ndoto, yeye ndio yuko mbele. Lango linapofunguka, yeye mbele. Mahali pa baraka, yeye yumo.
Jina la Yesu aliye hai. Uwe kama mwanamke Mshunemi, akasema usinipunguzie mwendo, maana ninakwenda kwa nabii yule aliyetabiri habari za mtoto. Huyu mtoto amelala, huyu mtoto amekufa, ninakwenda kwa Elisha atamwinua. Akamwambia mjakazi, piga punda aende, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Ninakwambia wasikupunguzie mwendo wa baraka. Uwe lango la baraka wewe, pita wengine, uwe Yakobo kwa baba, uwe Yakobo kwa mama, uitwe Israeli. So utajiri ni siri, namna ya kuigusa neema ya Kristo Yesu katika karama ya Roho. Utajiri ni roho, eh? Unajua hiyo? Utajiri ni, ndio maana nasema ni nguvu. Roho ni nguvu, nguvu ni roho. Ndio maana kuna watu wanaenda kwa wachawi kwa sababu wakanunue majini ya kuwaletea chuma ulete wawe matajiri. Wewe roho yupi uko naye ndani yako? Nikipiga pepo zinainuka, pepo za umaskini zinasema hatakiwi kufanikiwa, zinasema tumemfunga huyu, lini utakuwa tajiri? Mpaka ujue neema ya kuigusa mbingu katika roho wa Mungu. Maana yake nini? Roho zingine zihame, aje roho wa Bwana katika ustawi, roho wa Mungu akae ndani yako. Kuna watu wamejua wana roho wa Mungu, lakini hawajajua siri ya kufanikiwa katika utajiri. Wananena rapashakata, wakiita moto unashuka, wakituma mapepo yanakwenda, yaking'oka yanang'oka, ila siri ya kukaa kwenye utajiri hawajui. Nakwambia hivi, utajiri ni siri, namna ya kuigusa mbingu katika roho wa neema. Hamtaki tena, nataka kunipiga mawe kwa sababu mnanena kiroho. Nataka kunipiga mawe. Aliye tajiri anipige mawe. Haleluya.
Amen.
Inua mkono wako, sema Yesu, naomba neema yako kwa utukufu wa jina la Yesu.
Yesu, naomba neema yako kwa utukufu wa jina la Yesu.
Shememe. Kwa nini nazungumza hii?
Amen.
Ni neema iliyofichwa, namna ya kumsemesha pole pole. Mwanangu, jifunze kumsemesha Mungu na Roho wake Mtakatifu, kuigusa grace of the Lord juu ya nguvu ya utajiri, juu ya nguvu ya utajiri, kuigusa mbingu katika uwezo wa Roho. Walipoenda kuzimu, wakainua mapepo yanaitwa umaskini, uharibifu, mikwamo katika ulimwengu wa roho. Wewe haitoshi kushusha moto, haitoshi kusema Bwana unaweza, inatosha Roho wa Mungu kuwa ndani yako, alafu akakufanya ustawi katika utajiri. Sema amen.
Amen.
Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema.
Amen. Amen.
Karama ya Roho ikuijie leo, karama ya kibiashara ikukalie, karama ya fedha ije ndani yako.
Amen.
Ukishika fedha, karama ya Roho iongeze, isipotee kwenye mikono yako. Roho za chuma ulete zitawanyike, nguvu ya utajiri na ustawi ikukalie kwenye mikono yako, ikae katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa nini nasema hii ni siri? Kitabu cha Hagai 2 mstari wa 6. Hagai sura ya 2 mstari wa 6 na 9. Kimbia chap chap. Hagai 2:6 mpaka 9. Hamna aliyefika?
Biblia inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi.
Ndio. Kwa maana kwanza anasema maana Bwana wa majeshi. Nazungumzaga hivi, mahali popote kwenye fedha kuna vita. Narudia tena, uwe kwenye huduma, kama unataka kufanikiwa kifedha, vita ni sehemu yako. Uwe kazini, kama unataka kufanikiwa, vita vya kiroho ni sehemu yako, pamoja na wanadamu na mapepo, pamoja na shetani. Watainua kila rangi ya pepo, watakuinulia kila aina ya wanadamu, ili mradi wa kuangusha wakutoe kwenye baraka. Siku ukianza kuogopa vita vya kiroho, hauna maajabu. Siku ukasema natafuta Bwana vita hivi vikome, siku hiyo ndio siku ya miujiza kuisha. Maana yake umebaki hapo hapo, hautakwenda mbele, tegemea kurudi nyuma. Ila wanaofanikiwa ni watu wanaopiga vita kila itwapo leo. Wanatuma subiani tunang'oa, wanafunga tunafungua, wanaloga tunalogoloa, wanatuma habari mbaya tunatoa. Roho wa Bwana yu juu yangu, sema nabadilisha leo kila habari mbaya iliyotumwa Habari njema. Walipofunga na fungua, sema amen. Waliporoga na logoloa, sema amen. Uwe baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Hagai anasemaje?
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu.
Ndio. Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu. Sema Yesu, tikisa mbingu leo.
Tikisa mbingu leo.
Sema Bwana, tikisa mbingu leo.
Bwana tikisa mbingu leo.
Lango la mbinguni zifunguke leo.
Mbinguni,
Baraka za kimbingu zinifungukie.
mbinguni.
Naomba malango ya dirisha mbinguni yawe wazi kwa ajili ya baraka zangu katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Sikiliza vile anasema, bado kitambo kidogo tu. Ijumaa kuna watu nilikuwa nao, Bwana akalituma neno la kinabii na leo Bwana analilivile analithibitisha juu yake. Bado kitambo kidogo tu, sema amen. Baraka zitakuijilia, sema amen. Malango ya baraka yatakuwa wazi juu yako. Majira yaliyopotea Bwana anakurejeshea. Vitu vilivyopotea Bwana anakuinulia tena katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, maana anasema bado kitambo kidogo. Inawezekana ni jioni leo, inawezekana ni Jumatatu kesho, inawezekana ni wiki ijayo, inawezekana ni mwezi wa 7. Bado kitambo kidogo, Bwana atatikisa mbingu kwa ajili yako. Ninaomba mbingu itikiswe kwa mkono wa Bwana. Malango ya baraka yawe wazi, washindanao na wewe hawatakuweza, maana Bwana anasema kitambo kidogo. Wewe waache tu washindane, ila bado kitambo kidogo. Wacha tu wafunge, ila bado kitambo kidogo. Wakuinuliwa atainuliwa, wa kwenye ndoa ataenda, wa baraka atabarikiwa, maana bado kitambo kidogo. Bwana anakuja kukudhihirisha, Bwana anakuja kukuinua, Bwana anaenda kukujaza. Sema amen. Hiki kitambo kidogo kina hatua gani? Hiki kitambo kidogo kina vita gani? Hiki kitambo kidogo unatembeaje? Hiki kitambo kidogo, my God, na kuomba hatua zako ziimarishwe. Naomba akili yako ikae sawa. Naomba ufahamu wako ufunguke. Naomba upate imani. Naomba utembee mtembeo wa baraka. Naomba utembee mtembeo wa ushindi. Bado kitambo kidogo. Master Jesus yuaja. Anasema yeye ni niko ambaye niko. Atakuja juu ya malango yako, atapita kwenye kiti cha ofisi, atapita kwenye family, atakushika kwa haki, atakuinua kwa mkono wa heshima. Endelea kusoma.
Nami nitazitikisa hizo mbingu
Anasema, nami nitazitikisa hizo mbingu na nchi na bahari na nchi kavu.
na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitaitikisa mataifa yote
Alafu Bwana atatikisa mataifa yote.
na vitu vinavyotamaniwa.
Haya, kuna vitu natamani wewe kwa navyo. Kuna vitu natamani kwa navyo. Nasimama kwenye madhabahu ya Bwana Mungu akupe leo hivyo vitu. Bwana aende kukupa kile unakitamani, Bwana akupe kwa ajili ya utukufu wake. Bwana akupe hiyo ndoa, Bwana akupe hiyo kazi, Bwana akupe hayo magari, Bwana akupe hicho kiwanja, Bwana akupe vitu vya kutamanika, Bwana akupe. Mungu wa Israeli akupe, Mungu wa mbingu na nchi akupe, akupe, akupe leo, akupe leo. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Akupe kwenye mikono yako, akupe kwenye mikono yako, akupe juu ya maisha yako, iwe yako my daughter, iwe yako my son. Pokea in the mighty name of Jesus. Pokea iwe yako, pokea maishani mwako, iwe yako in the mighty name of Jesus. Pokea. Asiyelala awe Mungu wako, asiyesinzia awe Mungu wako. Nitamwita usiku na mchana mpaka athibitike katika jina la Yesu. Sema napokea. Pokea upako wa ndoa, pokea upako wa kuinuliwa, pokea upako wa utajiri katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Haleluya. Wanafanikiwa kuzimu maana wana anointed, wako anointed for money. Wana nguvu ya kuzimu juu ya fedha.
Wana upako wa kuzimu juu ya fedha, ndio maana yanafanikiwa. Kanisa linalotumia upako lina vita. Watumishi wenye upako wana vita, maana ni sehemu ya kupindua ufalme wa giza na kuleta mafanikio kwenye ufalme wa nuru, kupindua mambo ya giza na kusimamisha makusudi ya mbingu juu ya watu wake. Roho wa Bwana yuko juu yangu leo, na haribu kazi za kuzimu juu yako. Lazima nuru ikae upande wako na uwe baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Endelea kusoma, endelea kusoma. Huyu Mungu ni nani ambaye anasema atainua watu? Pokea watu wa mataifa, pokea watu wa mataifa, pokea watu wa mataifa waliokusahau wakutafute tena. Pokea mataifa, pokea mataifa, pokea mataifa, pokea watu wa mataifa, pokea wawe sehemu yako. Waliokusahau wakupigie